Habari za wakati huu, ni matumaini yangu ya kuwa umzima wa afya na unaendelea kuelimika na kuburudika kupitia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam TV, Azam TV. Asante kwa kuchagua kutazama MEDICOUNTER, kipindi ambacho kinakupa fursa kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Jina langu ni Dafosa Prosper, tafadhali fuatana nami uweze kufahamu ni nini hasa ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Leo hii na kipindi cha MEDICOUNTER tutakuwa tukizungumzia afya ya akili mahali pa kazi. Tunapozungumza afya ya akili mahali pa kazi, ikumbuke kuwa tarehe 10 mwezi wa 10 kila mwaka ni siku ya maadhimisho ya afya ya akili, na kauli mbiu ya mwaka huu ni afya ya akili mahali pa kazi. Siku hii imewekwa kwa kuzungumzia afya ya akili mahali pa kazi, kwa inamaanisha ya kuwa ni katika kuboresha ustawi katika wafanyakazi na waajiri ili kuleta ufanisi katika kazi pamoja na afya zao. Lakini katika makampuni mengi na taasisi nyingi huwa hawapi kipaumbele swala zima la afya ya akili mahali pa kazi. Sasa tunaye mtaalamu wa saikolojia Dr. Issack Lema, yeye atakuja kutufahamisha ni kwa namna gani tunaweza kutatua matatizo ya afya ya akili mahali pa kazi. Ikumbuke tu kwamba sio tatizo la akili bali ni afya ya akili. Fuatana naye uweze kujifunza.
Leo tunazungumzia afya ya akili mahali pa kazi. Na tunapozungumzia swala la afya ya akili, tunafahamu ya kwamba huu sio ugonjwa wa akili. Kwa sababu kabla ya mtu kuugua ugonjwa wa akili, huwa anapitia changamoto mbalimbali za afya ya akili. Kwa hiyo tukizungumzia afya ni ule ustawi wa mfumo wa akili katika mwili wa binadamu, pia na ustawi wa jinsi anavyoweza kufanyia kazi taarifa mbalimbali zinazomjia na ustawi wa kitabia katika masuala mazima yanayohusu akili. Kwa hiyo tukiona ustawi upo, ina maana kwamba huyu mtu anaendelea vizuri na afya ya akili. Na hapa nitoe mfano. Tunapokabiliwa na msongo ambao kwa lugha ya Kiingereza tunasema stress, ni swala la afya ya akili na sio ugonjwa wa akili. Ambapo tunapozungumzia msongo ni ile hali ya kuona uwezo, maarifa na nguvu ulizonazo haziendani na tukio au jambo ambalo liko mbele yako. Kwa mfano, huko hapa Muhimbili unahitaji kwenda Kariakoo, na ndani ya dakika 5 unatakiwa umeshafika Kariakoo kukutana na mtu ambaye umekuwa na miadi naye. Sasa ukiangalia ndani ya dakika 5 unaona uwezo wako, maarifa yako na nguvu zako haziwezi kukusaidia au kufika pale Kariakoo. Kwa nini? Labda kutakuwa na foleni nikisema nitumie gari, na nikisema nitumie pikipiki labda kuna hatari, kwa sababu watu wa pikipiki wengi hawapendi kwenda Kariakoo, wanaogopa labda kukamatwa. Kwa hiyo ukiangalia unaona tayari umeshaanza kuwa na ile hali ya msongo ya kwamba sasa itakuwaje, nikichelewa itakuwaje. Tayari ile inaonyesha kwamba maarifa kwa wakati ule, uwezo na nguvu zako haziendani na safari yako ya Kariakoo kwa muda ule. Na kwa sababu msongo ni kitu cha kawaida, kwa maana nyingine kila mtu au kila binadamu anakabiliwa na msongo. Na mara nyingi msongo unaanzia katika ile hatua ya ujana na kuelekea kwenye utu uzima. Na tunapokabiliwa na msongo sasa, ina maana ya kwamba huyu mtu akishindwa kuutawala ule msongo wake, ndo tunasema kwamba sasa msongo unaanza kumletea athari katika maisha yake. Kwa mfano, huyu mtu ambaye ndani ya dakika 5 alitakiwa afike Kariakoo, lakini kwa sababu haiwezekani, ina maana wakati mwingine atakapokuwa na miadi na mtu Kariakoo, atajitahidi kutenga muda wa kutosha. Walau kama nitatumia basi nitenge dakika 20 mpaka nusu saa. Kama nitatumia gari ya kukodi labda nitenge 15 mpaka dakika 20. Kwa hiyo huyu mtu anapotenga ule muda, ina maana ametawala msongo wake. Sasa tunapozungumzia afya ya akili mahali pa kazi, tunazungumzia sasa swala la ustawi wa maeneo yote ya akili, kwamba kuna mfumo wa akili, kuna ule mfumo wa kufikiria na ule mfumo wa kitabia ambao upo. Na tunapozungumzia afya ya akili, ina maana ya kwamba ni jinsi ya kuleta ustawi kwa wafanyakazi na waajiri katika kuongeza au katika kuimarisha afya zao. Tukiangalia kwenye mifumo mingi ya mahali pa kazi, utagundua ya kwamba kuna mifumo ambayo imewekwa kwa ajili ya kuwasaidia wafanyakazi kwenye masuala ya afya zao. Utakuta kwamba kuna hospitali au kuna wakati mwingine wengine wanakuwa na zile zahanati ambazo ziko katika zile taasisi. Au wakati mwingine tunaweka zile bima za afya kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanapata zile huduma za kiafya.
Lakini mahali pengi huwa mara nyingi hawatoi kipaumbele kwenye afya ya akili. Na hapa ieleweke ya kwamba tunapozungumzia kuna hii shirika ambalo linafuatilia masuala ya afya ya akili duniani ambayo tunasema ni World Federation for Mental Health, linazungumzia kwamba katika watu watano wazima, katika watu wanne wazima duniani, ambao tukizungumza watu wazima ni kuanzia miaka 18 kuendelea, katika hao mtu mmoja tayari ana tatizo la afya ya akili. Sio ugonjwa wa afya ya akili, sio ugonjwa wa akili, nazungumzia tatizo la afya ya akili. Na wakati huo huo ukija mahali sasa pa kazi, katika watu watano kuna mtu mmoja ana tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo ukiangalia ina maana kwamba kama kampuni ina watu 20, ina maana tayari kuna watu wanne wana tatizo la afya ya akili. Na tunapozungumzia afya ya akili sasa nitolee mifano. Kuna masuala ya msongo. Na tukienda makazini msongo ni uko kwa kiwango kikubwa kutokana na tafiti mbalimbali. Na ukiangalia ule msongo kwanza, kuna hao watu wanatakiwa kuamka asubuhi ili wawahi kazini. Kwa hiyo anaanza kukabiliwa na msongo wa kuwepo kwa foleni barabarani, ya kwamba nitafika kazini muda gani. Na huyu mtu kama anaishi mbali sana, ina maana ataamka mapema sana. Na akiamka mapema sana, ina maana ya kwamba kuna ule muda wa usingizi wa kulala atakuta hana, au analala masaa machache kuliko inavyotambulika katika taratibu za kisayansi, ambapo mtu mzima anatakiwa kulala kwa kiwango ambacho kinashauriwa kitaalam ni masaa 8. Lakini kiwango cha chini ambacho kitamfanya huyu mtu ili afya yake ya akili iwe nzuri ni kiwango cha chini kabisa ni masaa 6. Kwa hiyo ukilala chini ya masaa 6 tayari mfumo wa akili unaanza kupata athari. Na kiwango hicho utagunduaje sasa? Unagundua ya kwamba kuna watu ambao sasa akifika mahali unakuta kwamba hata hisia zake zinabadilika. Siku ambapo mtu hajalala vizuri, ukimuuliza kesho yake, wengi wataripoti ya kwamba watakuwa na vijazba vya hapa na pale. Kitu kidogo unakuta amegafilika. Baadaye ukikaa naye ukitulia, anakuambia nina mambo mengi au nina msongo au sikulala vizuri jana yake. Na hili litakuwa wazi kwa wale ambao wamekutwa na matatizo hata ya msiba wakalala msibani, kesho yake utakuta ya kwamba hata ile hali zao za hisia haziwi stable, yani haziwi katika ile uwiano unaotakiwa. Sasa tukirudi kwenye ule mfano wa msongo wa yule anayetoka nyumbani, hajalala vizuri, amekutana na foleni ya barabarani, na at the same time anafika kazini, ile foleni imemchelewesha au amewahi wakati mwingine. Akifika kazini anakutana na kazi nyingine nyingi. Naona, kwa wakati huo huo bado hakulala vizuri, amekutana na msongo wa barabarani na kazini tena kuna msongo. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu mtu tayari afya yake ya akili inaanza kuwa katika hali ya uhatarishi. Tukizungumzia hali ya uhatarishi ni kwa ile lugha ya Kiingereza tunasema anakuwa vulnerable. Ya kwamba sasa na akiwa vulnerable ina maana kwamba asipokuwa na kanuni za msingi za kiafya za akili, ina maana huyu mtu anaweza sasa baadaye kuja kupata dalili za ugonjwa wa akili. Ambapo hapa nazungumza ya kwamba sasa kuna watu ambao wakifika kazini kutokana na msongo, hisia zao zinakuwa tena haziko katika hali ya uwiano unaotakiwa. Unakuta wakati mwingine wanakuwa na hasira za ghafla au wanakuwa na tabia ambazo mara nyingi zinakuwa si za kiutendaji, ni za kureact, ambayo tunasema ni zile tabia ambazo mtu anafanya kitu mpaka baadaye unamuuliza kwamba ulipokuwa unakifanya kitu ulikuwa unafikiria nini, anasema imetokea tu, au nilikuwa nimekasirika, au nilikuwa nimegafilika. Na hawa watu ndo wale ambao unakuta kuna makosa madogo madogo ambao kutokana na taaluma yake usingetarajia hayo makosa yawepo, kwa sababu sasa ile hali ya msongo inamsumbua. Lakini pia ni watu ambao, kumbuka, msongo unapotokea nao unaleta dalili zake. Na dalili za awali ni ile ya kwamba unakuta wengine wanaanza kupata ile hali ya kukaukiwa na midomo. Unaona ni dalili za mwili ambazo zinatokea, mapigo ya moyo wakati mwingine yanaanza kwenda kasi, ya kwamba sasa hii kazi iko mezani kwangu, sielewi nitaimaliza wakati gani. Kwa sasa yale yote yanapotokea, mapigo ya moyo yanaenda kasi, wengine kupumua anaona inaanza kuwa tabu, ya kwamba labda anashindwa kupumua vizuri. Na wakati mwingine kuna wengine wanakaa mezani anafanya kazi kiasi ambacho akiinuka unagundua kabisa lazima aanze kujinyoosha. Kile kitendo cha kwanza kujinyoosha ina maana amekaa kuliko ule muda aliotakiwa kukaa. Kwa sababu ukikaa kwenye kiti dakika 5 huwezi kujikuta ukisimama unajinyoosha, kwa sababu mwili dakika 5 bado una adjust. Lakini ukikaa masaa mengi ina maana ukisimama ukijinyoosha ina maana umekaa kuliko ilivyotakiwa kukaa.
Na watu wengine wakati huo huo mwingine anaweza kukaa baadaye ukasikia amepumua kwa nguvu kweli, ya kwamba ametoa pumzi kwa nguvu. Ina maana kwamba katika jambo linaloendelea katika akili yake limemfikisha mahali ambapo ameshindwa kufanya ile hali ya kulegeza mwili. Sasa mwili umefika mahali inabidi upumue tu wenyewe kwa nguvu ili kuondoa ile hali ya msongo iliyoko. Kwa hizo ni dalili zile ambazo zinajitokeza. Kwa sababu kwa nini mtu akae muda mrefu? Wakati mwingine ni msongo unamsababisha akae muda mrefu ili amalize ile kazi. Na wakati huo kuna wengine akikaa, tunawashauri ya kwamba kila baada ya dakika 45 angalau usimame. Hata kama unafanya zile kazi za huduma za wateja za kukaa muda mrefu, unatakiwa usimame. Kwa nini? Kwa sababu pia unavokaa muda mrefu inasababisha kuwepo na ule uchovu wa mwili. Na wakati huo huo pia msongo nao unaleta uchovu. Kwa hiyo kuna watu wanafika kazini ile hali ya uchovu inaanza kuonekana. Na haya tunazungumzia ni masuala ya afya ya akili. Kuna wakati mwingine wengine wanakuwa na hisia sasa zile za hasira, ambapo kwa lugha nyingine tunasema hasira ni mwaliko. Ni mwaliko kwa namna gani? Ya kwamba unaweza kuamua kukasirika au kutokasirika. Mtu akikuudhi, ina maana ile tafsiri ya kuudhiwa kwako ndio inakufanya ukasirike. Na ukikasirika, ina maana ya kwamba tayari umeshafanya sherehe kwa sababu ya ule mwaliko uliopata. Lakini kuna mtu anaweza kuja akakuudhi, lakini ukaamua kutokukasirika kwa sababu unamfahamu. Kwa hiyo pale ina maana umepata mwaliko lakini ukuamua kuweka sherehe. Kwa hiyo sasa na tunaposhindwa kutawala hasira zetu, kwa sababu hasira ni kitu ambacho tumeumbiwa. Tukishindwa kuzitawala ina maana kwamba sasa tunaingia kwenye hali ya uhatarishi wa kupata zile dalili za ugonjwa wa akili. Kwa hiyo afya inakuwa ina changamoto. Sasa na tukirudi kusema kwamba tunaanza kuhamasisha kuwepo na hamasisho la afya ya akili mahali pa kazi, ni kwamba tunahitajika kuwasaidia wafanyakazi kuzijua na kujua msongo wa utawale, lakini pia kuweza kujua umuhimu wa usingizi linapokuja swala la afya ya akili. Ni muhimu sana kulala, kwa sababu tunaposhindwa kulala muda wa kutosha na kujikuta tuko barabarani muda mwingi, pia afya yetu ya akili inakuwa haiko sawa. Lakini pia tunakumbushia kwamba kuna mambo mengine ambayo yanaendelea, ya kwamba sasa mahali pa kazi ukiangalia pia mara chache hao wenye tatizo au changamoto za afya ya akili, kwa nini wasipate huduma? Ni kwa sababu pia pana ile mtazamo hasi kuhusiana na afya ya akili na magonjwa ya akili. Ukija hapa hospitali ya Taifa Muhimbili, mara nyingi ni idara chache sana zina neno afya. Utakuta afya ya watoto, ya kwamba tunawapeleka watoto kliniki si kwa sababu wanaumwa, ni kwa sababu tunataka kujua afya zao. Na idara ya afya ya akili, watu wengi wanajua magonjwa ya akili, na kwa sababu magonjwa ya akili yana unyanyapaa, watu wengi sana wanasahau kuimarisha afya zao za akili. Kuna watu wanakabiliwa na matatizo siku baada ya siku. Yale matatizo ukiangalia mfumo uliopo sasa hivi, hana mtu anayemwamini ambaye anaweza kumshirikisha. Kwa hiyo watu wengi wamebaki na yale matatizo. Mwisho wa siku yale matatizo yanageuka kuwa dalili za magonjwa ya akili. Nikizungumzia hivyo ina maana ya kwamba kama amekabiliwa na matukio ya huzuni kwa muda mrefu na ile huzuni yake ikaendelea, huyu mtu uwezekano wa kutoka kwenye huzuni na kuanza kusononeka ni mkubwa. Na huzuni inapotokea inaweza kutupa kutoa machozi kwa sababu ya lile tukio la huzuni. Lakini sononeko linapotokea ndo unakuta kwamba mtu sasa alii kwa sababu kuna tukio limetokea leo, ni kwa sababu ya mambo mengi ambayo yamemtokea. Kwa hiyo mahali popote huyu mtu anakuwa kwenye sononeko, na baadaye sasa ndo anakuja kupata zile dalili za ugonjwa ule wa sonona ambao ndo tunasema kwa lugha ya Kiingereza depression. Sasa na ukiangalia mahali pa kazi, takwimu zinaonyesha kabisa ya kwamba kwa tatizo hili ni kubwa sana. Na nikisema tatizo hili ni kubwa sana ni kwa sababu ukiangalia 10% ya watu walioajiriwa tayari kwa wakati mmoja au mwingine walishai kupata sonona. Ni takwimu ambazo ni za kiulimwengu, ya kwamba katika maeneo ya kazi 10% ya wafanyakazi walisha kupata katika kipindi moja au kingine wamepata sonona. Na tukiangalia hii sonona ina maana ya kwamba mtu mmoja anapougua sonona, kutokana na takwimu ambazo zimetolewa na hiyo Mental Health Federation, wanazungumzia kwamba masaa 36 yanapotea ya huyu mtu Katika kuleta ubora na ufanisi wa kazi yake. Kwa hiyo kama kuna masaa 36 yanapotezwa kwa kila ambaye amepata hiyo hali ya sonona, ina maana ukiangalia, ina maana kuna nguvu kazi kubwa inapotea, kuna fedha na rasilimali nyingi ambazo zinapotea kutokana na hiyo sonona, watu wanaougua sonona. Ambako wakati mwingine ukiangalia sasa zile dalili za sonona ambazo zinahusisha uwezo wa kiakili tunaouhitaji kwenye kufanya kazi, ina maana 94% ya hizo dalili ni zile dalili ambazo zinahusisha umuhimu au zinamsaidia mtu kufanya kazi zake za kila siku. Na hizi ni kama umakini, kwa sababu mtu mwenye sonona huwa mara nyingi umakini wake unapungua. Dalili nyingine pia ni swala la kumbukumbu. Mara nyingi huwa wanapoteza kumbukumbu ya mambo yanayotokea mara, na wakati huo huo pia sio kumbukumbu tu, wanawezekana wakawa na hali ya kuchoka na kuwa na fikra ambazo zinakuwa zinafanya kazi kwa utaratibu, yani zinakuwa taratibu kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo ukimuuliza kitu anachukua muda kukujibu, na mara nyingi wanapata pia ugumu wa kufanya maamuzi. Sasa fikiria yuko kwenye nafasi ya kiuongozi na anatakiwa kufanya uamuzi na anapitia hali ya sonona, hali yake inakuwa mbaya zaidi, kwa sababu hata uamuzi inakuwa ni vigumu kuutoa au itachukua muda kutoka. Kwa wakati mwingine usipoelewa, kuna vitu vingine vinawezekana vikabaki kuwa havifanyiwi kazi kwa sababu tu kuna watu hawajaamua, lakini yule aliyeamua inawezekana ana changamoto ambayo bado yule mwajiri wake hajajua tatizo ni nini. Kwa hiyo kumbe tayari ameingia kwenye hali ya sonona. Kwa hiyo ukiangalia sonona pia ipo mahali pa kazi, kama alivyosema 10% ya wafanyakazi tayari kwa kipindi kimoja au kingine walishaugua sonona. Masaa 36 ya kazi yanapotea kwa kila mtu ambaye anaugua katika yuko kwenye hiyo hali ya sonona. Kwa hiyo ukiangalia tunaposema kuimarisha afya ya akili mahali pa kazi ni muhimu sana, kwa sababu tutaokoa rasilimali, lakini pia tutaleta ufanisi na kuongeza uzalishaji katika yale maeneo ambayo yanazalisha, lakini pia katika yale maeneo ya kuhudumia watu, watu watahudumiwa na mambo yatasonga mbele. Lakini tukiacha hivi hivi pasipo kuimarisha afya ya akili na kuto kuweka kipaumbele, ina maana ya kwamba fedha inazidi kupotea. Kwa nchi ambazo zimefanya utafiti kama Marekani, wanazungumzia dola za Kimarekani trilioni 1.3 zinapotea kila mwaka kutokana na matatizo ya ugonjwa wa akili yakiwepo sonona mahali pa kazi. Kwa hiyo ina maana ya kwamba tukiweza kugundua kwa kuilinda afya ya akili na watu wasio katika hali ya uhatarishi ya kupata magonjwa ya akili, ina maana ya kwamba tutakuwa tumeokoa sehemu kubwa ya wafanyakazi na wengi watazungumzia. Na nikirudi, kuna mambo mengine ambayo yanaweza kusifikie kwenye ugonjwa wa akili, yakawa ni msongo. Msongo unamsababishia pia mtu kufanya kazi pasipo ufanisi unaotakiwa au kiwango chake cha ufanisi. Na hapa ndipo tunapofika, kuna watu ambao mwanzoni alianza kazi kwa hamasa sana. Nikizungumzia hamasa, ina maana kwamba ni wale watu ambao yani ukimwendea kazi yako anaifanya haraka sana, anakuwa chapa kazi hodari. Lakini siku baada ya siku zinavyozidi kwenda, unaanza kushangaa mbona ufanisi unapungua. Mbona haya mambo hayawi jinsi yalivyokuwa? Mbona mtu alikuwa ndio kioo, ndo alikuwa dira na taswira ya kampuni? Mbona sasa haya yametokea? Mnapomwita sasa, kwa sababu na yeye haelewi, wakati mwingine anaweza kusema kwamba labda siku hizi mambo yamekuwa hivi. Kumbe kuna msongo ambao bado unaendelea katika ya maisha yake. Kwa hiyo baadaye unashangaa huyu mtu sasa anaanza kufanya vitu ambavyo mpaka nyewe wenyewe mnasema mbona yuko hivi. Alikuwa ni mtu anayewajali wateja. Sasa baadaye anaweza kumuona mteja lakini hata asimhudumie. Anaweza hata akamwacha mteja hapo akaendelea na mambo mengine. Alikuwa ni mtu ambaye kumwambia kuna mteja yuko radhi hata kuacha chai anayokunywa ili akamhudumie. Lakini sasa hiyo anaweza kuambia huyu atasubiri tu. Naona anafika mahali anawahudumia wagonjwa katika hali ambayo unaona kabisa huyu atoi ile huduma ya wateja ambayo tunaita customer care. Anatoa kitu kama police care. Sasa police care sio kwa maana ya kwamba ni ile ya kusema fujo, hapana. Yaani ni katika ile hali ambayo habari ya saizi nzuri, unaendeleaje, haikuhusu kwa sasa. Naona wewe niambie umekuja kufanya nini. Naona kwa hamna ile hali fulani ya kimawasiliano ambayo inaonyesha ya kwamba hao watu wanafanya mawasiliano ili wafikie hatua fulani. Naona kuna watu wengine wanaweza kulalamika wakasema ukienda pale dada fulani akikuhudumia, yani kwanza unamkuta amenuna. Naona sasa vitu kama hivyo unagundua kwamba kumbe kuna watu kuna msongo unaambatana nao. Na anafika mahali sasa anaanza kuambia hii kazi mimi na mpango wa kunini? Wa kuiacha. Bora tu nifanye kazi nyingine, bora nijikalie nyumbani, bora sijui nikachome mahindi, bora sijui nani na nini. Kwa Lakini tangia aanze kusema ana mpango wa kuacha, hajawahi kuacha. Naona bado anaendelea kuifanya. Lakini hiyo ni dalili ya nini? Ni kwamba wengi wanafika mahali wanapata tatizo ambalo ni msongo endelevu, umekaa muda mrefu ukakusanyika na ukamuathiri. Sasa akafikia hatua ya kupata kitu ambacho kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni burnout. Burnout. Na ukiangalia wametumia neno burn kwa maana ya kwamba kuna moto alafu unaotoka nje. Yaani kwa maana nyingine umefika mahali umeshindwa sasa kuendana na ile kazi, unaona kwamba huwezi kufanya tena, bora uiache. Na hata ukipewa nafasi ya kuhudumia watu unahudumia katika hali ambayo ni ya kiukatili, lakini sio ile ukatili wa kukusudia, isipokuwa ni katika njia ambayo inakuwa ni harsh, ambayo huwezi kuhudumia. Lakini kuna wengine pia msongo unaendelea kuathiri, wanahamisha vya kazini wanapeleka wapi? Nyumbani. Na wengine wanahamisha vya nyumbani wanapeleka kazini. Ya kwamba leo hii ametoka nyumbani amekorofishana na mwenzake au ndugu yake, akifika kazini basi anaona tena ule ugomvi unaendelea. Na wewe nini? Na wewe unataka kuniuzi kama walivyoniuzi mwenza kule. Mbona leo kama kila mtu yuko juu yangu? No, sasa kila mtu, lakini ni mimi ninazungumza na wewe. Huyo kila mtu ametoka wapi? Ina maana kuna kitu kimetokea nyumbani, sasa kinakuja wapi? Kazini. Na tunafika mahali ambapo sasa hivi tukifika kazini tunazungumzia matatizo yanayotokea majumbani mwetu kuliko kuzungumzia ya kazini. Na kuna wengine wakati huo huo tunazungumzia sasa ya kazini nyumbani. Tukifika ile nusu saa ya kukutana pole na kazi, tunaanza kuzungumza masuala ya kazini. Kule imeenda hivi, imeenda hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba tunayabeba ya kazini tunapeleka wapi? Nyumbani. Kwa hiyo watu wanashindwa kutofautisha ni wakati gani wako kazini na wakati gani wako nyumbani na ni wakati gani wako barabarani. Unaona, watu hata wakienda maeneo ya starehe wanaanza kuzungumzia kazi. Sasa unauliza kwamba je, uwiano kati ya maisha ya kawaida na maisha ya kazini ukoje? Kuna wakati unaweza kujitofautisha kwamba wewe sio mfanyakazi, sasa hivi umekuwa kwenye nafasi ya baba hapa nyumbani. Kuna wakati unaweza kuwa mume tu au mke tu. Au kila wakati ndo kwamba kazi yako inakuja nyumbani. Kiasi ambacho hata ukifika nyumbani sasa watoto nao wanakuchukulia kama sio nafasi ya baba tena. Unaona, unakuwa kwenye ile nafasi ya kazini. Kwa hiyo sasa unawachukulia kama ndugu zako na jamii yako kama kwamba ni wale waajiriwa wako. Kumbe ni makosa. Kwa hiyo ndo kile kitu ambacho tunasema kwamba watu wanafika mahali kwenye lugha ya kitaalamu ni tatizo linaitwa vicarious traumatization, ambapo watu wanahamisha sasa ya kazini. Mara nyingi afya ni kitu ambacho ni cha kuhamasisha. Ni sawasawa tuna kwamba kila mtu anapokuwa tunatakiwa tuhamasishe afya. Sasa kumbuka, mfumo wa akili unakomaa wakati wa ujana, na wakati wa ujana ndo wakati mtu anajitambua. Kwa hiyo akishajitambua anatakiwa kuhamasishwa kuendana na yale maisha ya kujitambua, ya kwamba ukishaona ya kwamba kuna jambo limekuuzi na unatamani kuongea na mtu, na ukimwambia rafiki yako hawezi kutunza siri, mshauri tu akaonane na wataalamu. Nenda kaonane na daktari, ongea naye ili aweze kunani. Na ukumbuke pia kuna mambo ambayo yanatokea katika jamii ambayo hili tutazungumzia siku nyingine, ya kwamba wakati mwingine tunadhani tunafanya sahihi, lakini kumbe hatufanyi sahihi. Kwa mfano, mtu anaona ana msongo wa mawazo. Kwa wanaume walio wengi, na siku hizi pia kundi la kina mama au wanawake limeanza kuingia kwenye, wanasema ngoja nikatulize nini mawazo, anaenda anatumia vilevi. Sasa siku ya kwanza kilevi kitakutuliza, ya kwamba utaona kama zile kumbukumbu ya lile jambo lako linalokusumbua imepungua. Lakini ugundue ya kwamba kilevi nacho ni kitu ambacho tunasema ni kitu cha kushusha hisia, ni depressant. Kwa mfano pombe, mtu akitumia pombe ina maana ni depressant. Kwa hiyo ndo sasa unakuta wakati mwingine sasa ile hali ya sononeko inazidi nini kuendelea. Lakini kuna wengine wanasema labda tutumie bangi ambayo hiyo sio depressant na kwa labda stimulant, kwa hiyo inamchangamsha kwa wakati ule. Lakini baadaye sasa tatizo linakuwa halijatatuliwa, na lile tatizo sasa linaongezeka baada ya kwamba siku ya kwanza alitumia pombe, baadaye anaanza kuona ya kwamba ile pombe aliyotumia haitoshi, anaongeza kiwango. Ndio tunasema anapata kitu kinaitwa stahamala, ya kwamba tolerance inatokea pale. Na ikitokea nini kinachotokea, ina maana kwamba siku ya pili ile pombe iliyotangulia tumboni inamuita pombe mwenzake. Unaona? Kwa hiyo leo sio glasi moja inatosha, ya pili. Kwa hiyo ile tabia inampelekea kupata sasa matatizo ya kuwa tegemezi wa vilevi, au wakati mwingine akiacha anasikia maumivu, kwa anatumia vilevi kama sehemu ya tiba ya mwili inayotokana na hiyo. Kwa hiyo kikubwa tunachosema ni kwamba kuna mbinu mbalimbali za kutatua msongo, Na mbinu mojawapo ni la msingi ni kupata muda wa kupumzika, kwa maana kuwa na masaa ya kutosha ya kulala. Lakini pia mbinu nyingine ni kuhakikisha ya kwamba tunakula vizuri, lakini pia tuna watu wa kuwashirikisha yale matatizo yetu yanapotokea. Na wale watu tunapowashirikisha ni wale watu ambao tunawaamini au tunawaona wataalam kwa sababu wako kwa ajili yetu. Naona kwa mfano hata mimi mwenyewe kuna wakati inafika naenda namuona colleague, namueleza tu jinsi ninavyojisikia. Kwa sababu hata mimi ninapozungumza, napokutana na matatizo ya watu, na mimi ni mwanadamu na tafsiri zangu. Kwa hiyo zile tafsiri zinaponiletea msongo, nafika naambia colleague, bwana kuna hili na hili, naye ananisaidia ili kuimarisha afya yangu, ili tufike mahali ambapo kila mmoja swala la afya ya akili ni mtaji. Nakumbuka hakuna afya pasipo afya ya akili. Waajiri tunasisitiza katika mipango ya kiafya, swala la afya ya akili ni muhimu. Na tunaposema ya kwamba afya ya akili ni muhimu, ni kwamba wakati fulani kuwepo na vikao vya kuimarisha afya. Kwa mfano, unaweza kuita wataalamu wakaja pale wakazungumza na wafanyakazi kuhusiana na masuala ya msongo. Wakati mwingine sio rahisi kusikiliza matatizo ya kila mtu kutoka nyumbani kwake, lakini hawa wataalamu wakifika pale wakawafundisha watu jinsi ya kutawala misongo yao, ina maana hata yale mambo ya nyumbani kuja kazini hayatakuja. Mtu atakwambia nimeshindwa, sijui kuna hili, sijui mjomba akafanya nini, hayo yatapungua kwa sababu atakuwa anajitambua. Lakini sasa wakati huo huo usipoweka mchakato au mkakati wa kuimarisha afya ya akili ya wafanyakazi wako, ina maana pia uzalishaji utapungua, kwa sababu ile uchovu na watu kupata yale magonjwa au dalili za ugonjwa kama tulivyozungumzia sonona itakuwepo. Kwa hiyo afya ya akili ni kipaumbele, na mahali ambapo kazi watu wanafanya kwa furaha na wakiwa wanatawala ile misongo inayotokana na maisha yao kila siku, utagundua kwamba uzalishaji ni mkubwa sana. Utagundua ni sehemu ambapo watu wengi wanatamani kwenda kufanya kazi. Na ukumbuke pia siku hizi mtu kabla hajaenda kufanya kazi anaulizia hivi pale kuna faida gani ambatanishi. Naona. Lakini pia ugundue kwamba pia watu wengi wanaposema kwamba kila wakati wanaenda hospitali, hospitali, hospitali na hujaona ya kwamba wameendelea vizuri, inawezekana tatizo lisiwe masuala ya kimwili tu, kawepo pia na masuala ya nini? Ya kiakili.
Ifahamike ya kuwa matatizo ya afya ya akili sio ugonjwa wa akili. Mpaka mtu apate tatizo la ugonjwa wa akili ni kwamba lazima apitie changamoto nyingi katika afya yake ya akili, na tatizo hili linatibika kisaikolojia. Mpaka wiki ijayo, jina langu Dafrosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyorushwa pa Azam TV. Azam TV, burudani kwa wote.